Wanasema kiingiacho mjini si haramu. Na kulingana na mambo yanavyokwenda, ni dhahiri kwamba ari ya kutaka kuvutia na kuonekana kwenda na wakati inawapelekea kina dada wengi kuiga mengi, na sasa hata kope zinanunuliwa.
Napata wateja wengi sana kwa siku, sio chini ya 20, 15 huwa wanakuja.
Upambe huu ukionekana kuchangamkiwa na mabinti wengi kiasi cha kunogesha biashara ya bidhaa hiyo, sio tu humu nchini bali katika mataifa mbalimbali. Hapa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam, wateja wakimiminika kutafuta urembo huu wa kiaina.
Wanazipenda sana kwa sababu zinavutia wanavyobandika kwenye macho, hasa wakati kama shughuli ziko nyingi mtaani, wakina dada wanapendeza sana.
Kuna zile zinazobandikwa kwa pamoja na nyingine zikihitaji kubandikwa moja baada ya nyingine. Kate Mashari ambaye ameifanya kazi hii kwa muda wa miaka 5 sasa, akiwa mmoja wa wale waliobobea kwa kazi hii hapa jijini Nairobi.
Ukishapaka glue unangoja ikae like 5 to 10 seconds ndio konge imeshika ile glue vizuri, ndio ukaekelea kwa kope zake ipate kushikilia vizuri.
Ni shughuli inayohitaji ujuzi na umakini wa hali ya juu, kwani kosa dogo tu huweza kumwacha mtu akijutia maisha yake yote.
Make sure pia glue yenye unatumia ni safe, inaweza washa, inaweza mdhuru.
Madaktari wakionya kuhusu upambe huu ambao umewadhuru mabinti wengi bila kukusudia.
If you add these heavy things onto your lid, the lid is not blinking as nicely as it is supposed to be. This could lead to dryness inside the eye, and when the eye is dry, as the outer bit of the eye, the cornea, can get what we call corneal abrasion.
Kulingana na Dr. Odede, umbile la jicho ni nyeti mno na linahitaji utunzi wa hali ya juu.
The most fear would possibly be an allergic reaction. The patient might not know that whatever he or she is applying to the lashes could cause very severe reaction.
Na iwapo hali haitodhibitiwa mapema,
It will be costly if the inner eye is involved, because it means you'll be taken to theater and possibly will involve stitching, removing the damaged lens and putting an artificial lens and so on.
basi ziwe za bandia au halisia, upambe unategemea uamuzi wa mtu binafsi. Muhimu ni kuepuka njia za mkato, kwani vizuri bila shaka vina gharama. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.